Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko ziarani ya maziara ya Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija binti Khuwailid ndiye mwanamke wa kwanza alomwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidatuna Khadija ndiye mwanamke wa kwanza alobahatika kupata nuru ya Uislamu. Wanaume tulichelewa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kushinda wanawake. Wanawake waliamini mbele na Nana Khadija si masala ya kuamini tu, ni masala baada ya imani aliyokuwa nayo, kwa kuwa yeye kwanza alikuwa ni mwanamke, wengi wakitamani kuwa wawe wenye kumuoa Nana Khadija kwa sababu ya mali, kwa sababu ya nasaba, kwa sababu ya kila kitu. Lakini yeye hayo yote, yeye Nana Khadija hakujiona yeye ana nini, baada ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya utumi, kujua uaminifu wake, kujua ukweli wake, kujua kwamba huyu ndiye peke yake atakaye kumlekeza yeye katika njia ya Mola wake, akaata yote haya, akakubali kujitolea nafsi yake na mali yake ili awe mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kweli akawa ni mwenye kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa amekuja kutoka Ghar Hira, mwanzo wa kupewa wahi, mtu wa kwanza alopambana na yeye ni Nana Khadija. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nyumbani wababaika akisema, zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Nana Khadija akawa yuwamtartibisha, akamwambia, wallah lan yukhzika Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa matatizo, Mwenyezi Mungu hawezi kukujalia wewe mwenye kukutana na shetani. Innaka latasilu rahim, wewe waunga zao, wewe wamsaidia asokuwa na uwezo, wewe yani akampa zile sifa ambazo kwamba ni sifa ambazo ni nadira kupatikana sifa kama hizo kwa mwanadamu wa kawaida. Angalia hapa kwamba mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utumi, Mwenyezi Mungu hakujalia akutane na mtu ila awe ni yeye Khadija mtu wa kwanza. Na Khadija akaamini baada ya kusikia mambo kama yale, kuamini kwamba yeye huyu ni mtume na afaa kuaminiwa na kusadikishwa na kukubaliwa. Mwanamke kama huyu ndiye mwanamke aliobahatika. Hakuna katika tarehe ya kuumbwa mwanadamu kuanzia baba yetu Adam mpaka isimame kiyama, mwanamke alotolewa salamu
इधर आओ, इधर आओ, बीबी खदीजा का कबर यही है। इधर इधर इधर।
na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril, akamwambia Jibril, nenda mwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo Khadija yuaja, amekubebea chakula, mpe salamu kutoka kwa Mola wake, na umwambie kwamba Mola wake amemtengezea nyumba peponi, ambayo nyumba kama hiyo la sahaba fihi wala taab, hakuna, haina shida yoyote, hakuna ubaya wowote, hakuna dhiki yoyote. Na Khadija alipofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibrili, amenijia hivi sasa, ameniambia kwamba wewe waja na yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kukupa salamu. Na Khadija akamwambia alayka salam wa ala Jibrili salam wa ala Allahi salam. Kwa hiyo na Khadija ni mwanamke ambaye kwamba aliyapata mingi sana na alibahatika kupata nafasi kubwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata baada ya kufa na Khadija, utaona namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikimkumbuka. Huja siku nyingine akawa amechinja mbuzi, akagawanya, akamwambia mpelekeni fulani, ilikuwa ni rafiki yake Nana Khadija. Mpaka siku moja Nana Aisha kwa kufanya ghera mwenyewe, Nana Aisha atuambia, ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija, sikumfanyia ghera mwanamke yoyote katika wake za Mtume kama nilivyofanya ghera kumfanyia Nana Khadija. Ghairi anni lam ajidha, Yule kuwa kwamba mimi sikuwahi kukutana na yeye, lakini nilikuwa na ghera na yeye sana kwa wingi wa Mtume swalla sallam kumtaja. Na hapa pia tupata darsa kwamba wewe ukiwa umeolewa na mume ambaye kwamba aliwahi kuoa mke akafiliwa, hujui ameishi naye vipi, ukimsikia kumtaja taja usiwe na babaiko, jua ni maumbile haya. Mtume swalla sallam alikishindwa mara nyingi akimtaja Khadija. Hata na Aisha safari moja akamwambia, una nini wewe kumtaja mzee kama huyo? Saa zote wewe ni kumtaja yeye tu. Mwanamke ambaye kwamba ilikuwa hana hata meno, ameshakuwa kizere. Lakini Mtume swalla sallam ilikuwa aweza kumwambia Nana Aisha, sawa, nimepata badali, wewe msichana, kuna na wengine hawa. Lakini Mtume swalla sallam akataka kuelezea ukweli wa mahaba yake juu ya Khadija na namna gani hisia yake juu ya Nana Khadija, akamwambia la wallah ma abdalani Allahu khairan minha, bado Mwenyezi Mungu hajanipa badali kama ya Khadija. Khadija aliniamini mimi hina sadaqatni hina kadhabani an-nas, aliniamini mimi wakati watu wamenikanusha. A'tatni hina ma haramani an-nas, alikinipa mimi mali yake wakati watu walikuwa hawanipi. Wasatni, alikuwa akinipumbaza mimi wakati watu wakiniepuka. Nana Khadija wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoingia katika Shi'bi Abi Talib, ilikuwa Shi'bi Abi Talib waingiao ni Banu Hashim na Banu Muttalib, lakini Nana Khadija si Banu Hashim wala si Banu Muttalib, lakini kwa kujitolea kwake juu ya mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilibidi aingie, na mmoja katika ilomwathiri mpaka kuwa mgonjwa mpaka kufa kwake ni katika kuingia katika Shi'bi Abi Talib. Kwa hiyo huyu ni mwanamke ambaye kwamba hakuyatokea katika tarehe ya Uislamu mwanamke kama yeye, mwanamke aliojitolea kama yeye, ambao leo tutatamani wanawake wetu na wao wajitolee kama namna alivyojitolea Nana Khadija, waweze kuinusuru dini kama hii, ni asa kesho ili wapate kuwa pamoja na Nana Khadija peponi. Masikitiko ni kwamba utaona mtu hata ukimwambia mtoto wako aita Khadija, ukwambia jina la kizamani. Miskini, wangejua cheo cha Khadija namna gani, wallahi angekuwa kila azae humuita Khadija. Hata kama una watoto 9 wote ungeita Khadija, ungeita Khadijatul Kubra, Khadijatul Sughra, Khadijatul Wusta, lakini hatumjui Nana Khadija ni nani. Lakini insha Allah taala Mwenyezi Mungu atupe baraka zao. Mwenyezi Mungu ajalie Nana Khadija na sisi tulioita watoto wetu Khadija wawe kama Khadija. Nadhkur tarikh Khadija, mujarrad dhikr tarikh Khadija, kaifa hi yani kaifa hi kanat tudafi an Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa makanataha fi al-Islam. Nadhkur Khadija wa makanataha fi al-Islam. Naam. Namna gani Nana Khadija alikuwa, wajua tena hapa ukisimama huwa watu wamekusimamia, huwa watu wamekusimamia. Kwa hiyo nilikuwa tukielezea malengo ya kusimama hapa ni kuelezea Nana Khadija na namna gani alijitolea namna kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na ana cheo gani katika Uislamu. Lengo la kuja hapa ni kukumbuka hii tarehe ya Nana Khadija na kuwakumbusha wengine wasomjua Khadija na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu kwa yale mazuri aliyompa yeye na kile cheo aliyomchagua yeye, na sisi atupe mazuri hayo, na mabanati zetu awape mazuri kama hayo, na ukhti zetu na mama zetu, na wale ambao kwamba wameitwa Khadija watambue kwa nini mpaka wakaitwa Khadija, na wale ambao kwamba watamani waoe Khadija, Mwenyezi Mungu awajalie waoe Khadija, wawe kama Khadija insha Allah Taala. Na walioita watoto wao Khadija wawe watoto wawe kama Nana Khadija, na ambao hawajaita iteni watoto wenu Khadija kwa nia inshallah, asa Mwenyezi Mungu awape japokuwa ni chembe chembe zile alowapa Nana Khadija. Khadija ni mwanamke ambaye kwamba hana mwanamke ambaye kwamba utaweza kumfananisha katika kujitolea kama yeye Nana. Litoshe hili neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanipa badali njema kama yeye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama alivyompa yeye daraja, na sisi atupe daraja, na watoto wetu na vizazi vyetu vitakaokuja, na watu wamtambue ni nani na Khadija, na wale ambao hawajawahi kuja kumzuru Mwenyezi Mungu awainulie hatua waje kumzuru, na wale waliotuhusia dua tukija tukitembea sehemu kama hii, sisi tumuomba Mwenyezi Mungu, hatumuombi Khadija, tuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa Nana Khadija, kwa yale mapenzi aliyompa Nana Khadija, na sisi Mwenyezi Mungu atupe mazuri. Wale wenye kila waliotuhusia dua Mwenyezi Mungu atawapa kwa nia zao. Twamuomba yeye Allah, hakuna ambaye afaa kukusudiwa ila yeye Allahu jalla jalalu. Kwa hiyo ni kupitia kwa Nana Khadija ya kumwambia ya Rabbi, kwa mapenzi yako uliompenda Khadija, twakuomba ya Rabbi tukidhie haja zetu ya Rabbi, utuondolee matatizo yetu, wagonjwa uwape afya, wenye matatizo ondolee matatizo, wenye dhiki watakaokuya sehemu kama hini Mwenyezi Mungu awafikie. Angalia, nikumalizie wakati wa Fathi Makka, Mtume
इधर आओ, इधर आओ, पाकिस्तान इधर आओ, बीबी खदीजा सामने सामने आओ, सामने
sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika Fathi Makka, alipoulizwa utakaa wapi, akasema unsubuli khaima fil hujun, ni kambi hapo Hajun. Hajuni ni hapa sehemu alipozikwa Khadija.
सारे इधर आ जाओ। हाजी साहब पूरा हो गया, जाना है, उम्रा हो गया, कहाँ जा रहे हैं आप उम्रा के लिए?
Alikataa kuwekwa sehemu yoyote ila awekwe karibu na Nana Khadija na kaburi hata, lakini la mke wake wapo.
भी जाम है, रश है, कितना दिन रोकेगा इधर? नहीं नहीं, इधर आओ।
Niseme Mtume swalla sallam yeye mwenyewe ametamani kuja kukaa kwenye karibu na Nana Khadija wakati wa Fathi Makka, majumba yako, lakini hata kuwekewa khema karibu na Nana Khadija. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atupe siri zao, atupe mema yao, wao wawafutie madhambi yao na wainue daraja na waliozikwa wote hapa Hajuni. Na sisi insha Allah taala Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe istiqama katika dini, atupe kujitolea kuinusuru dini kama alivyoitolea Khadija. Khadija hangejulikana kama si kwa kuinusuru dini. Na awape watoto wetu na vizazi vyetu na wanawake wale wa Kiislamu kumtambua Khadija na kuweza kujifananisha na Nana Khadija. Na wengine watuambia kwamba na wao watamani wapate wake kama Khadija waliojitolea, inshallah Mwenyezi Mungu atawapa. Lakini na nyinyi muwe kama mume wa Khadija. Hata mimi natamani niwe na Khadija na mimi niwe kama mume wa Khadija insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa tumekuja na ndugu zetu kutembea. Haya ndiyo makbara, haya ndiyo hii ndiyo kaburi ya Nana Khadija hapa ndani,
रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। अभी चलो भाई साहब हो गया, चलो।
na haya ni makaburi ya wengine. Huku ndo makaburi wa namna hii. Hiyo makaburi usione majiwe tu yametupwa, ndo mpangilio wa makaburi. Hapa Maka watu huzikwa miezi 6 tu, kaburi ufukuliwa ukatiwa mwingine, na makaburi ni kama masanduku huku. Hii ndo na kule uonapo kule ndio haram. Ile haram kwa mwanadamu ukitaka kuielezea hakuonekani mpaka ionekane ile clock tower, lakini ile ndio haram. Ahsantum.